Narudia tena, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha Thauban ibn Bujdud, Thauban ibn Bujdud maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam anasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam idha nsarafa min salatihi, Mtume alipokuwa akimaliza sala yake, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, alikuwa anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Kisha anasema Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalal wal ikram, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kisha anasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kisha Mtume anasema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33, 99. Kisha anatimiza la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muislamu anasema mimi zinyiraji shekhe sizijui, lakini huyu huyu anawajua masio wa timu zote za hapa nchini, na anajua nani anapata mshahara kiasi gani, na anabisha mpaka mishipa inabana kuhusu, anamwambia bwana, wiki ijayo tuna jambo letu, tuna jambo letu, sio jambo la Mungu na Mtume, tuna jambo letu. Waislamu, si sahihi mgeuzwe vipepeo. Waislamu, msigeuzwe bendera. In ahsana nnasu ahsantum wa in asau asatum. Watu wakifanya vizuri na nyinyi mnafanya vizuri, wakikosea na nyinyi mnakosea. Hapana, Muislamu unatakiwa uwe makini, ujitambue. Ukiitwa siasa kali poa, ukiitwa gaidi poa, ukiitwa sijui nani poa, lakini lile analolitaka Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam na unalo dalili nalo lifanye, na yule utakayemwambia amekubali sawa, hakukubali usiwe na ugomvi na mtu. Sasa katika baadhi ya misikiti mingine, kwa mfano kama msikiti wa Raudha na msikiti wa Manyema, nadhani na misikiti mingine, wana kawaida salatul maghrib huwa wanaleta nyiradi ambazo mimi na wewe tukizisikia ambia, nyiradi gani hizi? Wewe usilete kwa sauti, lakini wale wanaoleta kwa sauti waache, wewe lete kimya kimya, kwa sababu uradi wako ndio ule ule anayeuleta ule.